Afadhali kuliko kukaa hapa kwa shopping center bure. Si ni kweli? Kazi ipatikane hapa, tutawapatia kazi hapa. Ipatikane nje, tutawapeleka nje. Kama sasa mimi hii week nimeenda huko, na mimi na rais tukaongea na serikali ya Israel, wametupatia vijana nafasi 3,000 kwenda kufanya kazi tu ya kulimia avocado kwa mafuriko. Baada ya mafuriko tunakufa na ukame. Hiyo ni kurogwa ama ni nini? Msimu mmoja tunakufa ukame na ingine tunakufa mafuriko. Kwa hivyo nataka kuambia hao viongozi wetu wa mambo ya irrigation na watu wa Tanathi, tukimaliza hii maneno ya El Nino tutakuja hapa, na mimi ndio nashikilia ile idara ya NYS, tukuje hapa tuchimbe water pans, tufanye da. Mwisho, unajua ni Mungu alikuwa amepanga tukuje hapa. Nimesikia hao vijana wakisema mambo ya basi, si ndio? Vijana mmesema, watoto tumesema mambo ya basi. Tumeongea na huyu Mbaika mwezi wa 4, mimi nitakuja hapa mwenyewe niongoze harambee na nikuje na pesa mingi mpaka tununue hiyo basi. Na ni kwa sababu mimi kazi yangu ni kulea hawa viongozi, sababu hao viongozi ndio tutaachia kesho sisi tukienda nyumbani. Na huyu Mbaika mimi nitamshikilia mpaka pahali amejifikisha, tumpeleke mbele zaidi. Umesikia rais wetu akisema sisi tuko katika mstari ya mbele kwa maneno ya ajira. Na nimesikia viongozi wengine wakituingilia ati tunapeleka watoto wetu nje. Wacha niwaahidi, hiyo nje ni afadhali kuliko kukaa hapa kwa shopping center bure. Si ni kweli? Kazi ipatikane hapa, tutawapatia kazi hapa. Ipatikane nje, tutawapeleka nje. Kama sasa mimi hii week nimeenda huko, na mimi na rais tukaongea na serikali ya Israel, wametupatia vijana nafasi 3,000 kwenda kufanya kazi tu ya kulimia avocado. Jamani, kulimia avocado, hata mimi waziri kama mimi hiyo kazi naweza. Na kikundi ya kwanza ambao tunatoa pale NYS, wiki ijayo nitatuma kikundi ya kwanza ya watoto 100. Wewe nikuulize, unajua hao watu wanaenda kupewa pesa ngapi mshahara? Na ni mtu ya form 4 peke yake. Wanapewa shilingi 220,000 mshahara kila mwezi. Unataka kazi kama hiyo tuache jamani? Hiyo unataka kazi kama hiyo tuache? Hata nimepata kama msichana hapa naambiwa, nimesema nitafutiwe kale kanakaa kama hasara kabisa, kakona kung'ang'ana kabisa, tukainue. Wapi huo Elizabeth? Huyu haikuja hapa. Sasa huyu within 2 weeks atakuwa Israel. Na atakuwa analipwa mshahara ya 220. Mnataka msichana kama huyu aende wapi jamani? Huyu alikuwa na C. Na ni hapa hapa, mimi sikumuona, nimeambia Baika, mwambie Baika wewe karibu ni Mungu alikuonekania. Baika angekuwa kama anakaa kama huyu ni Mungu alimuonekania. Na sasa vile Mungu alimuonekania, hata huyu unampeleka Israel. Na hakuna hata kitu, nitamlipia kila kitu mpaka tikiti mpaka aende huko. Enda kwa mamako Baika umwambie sasa aende akutayarishe. Na ni kwa sababu kazi ipatikane hapa, tutaipatia watoto wetu kazi hapa. Ipatikane huko ng'ambo. Na mimi nimesema kwa muda wa miaka 2 huko nje, wacha hapa, nitatafutia vijana wetu milioni 1 kazi waende huko nje. Yule ambaye hataki aende afunge airport, sababu mimi nikiamua nitafanya 1 million people nitapeleka huko nje, na wakienda huko nje waanze kuleta. Na yule mtu ambaye atawapatia kazi hapa mbele niwapatie kazi huko nje, si wapatie mimi nikosa wakupatia. Mungu awabariki, Mungu awalinde.